Refresh.
Na leo kwenye Refresh, well, exclusively tumepata nafasi ya kupiga story na mtoto Malcolm Ali Masoud, na huyu ni mtoto wa mtangazaji mkubwa mahiri, msanii wa kuchora vibozo Masoud Kipanya. Na Malcolm actually ana matatizo ya kupooza misuli na amelala kitandani takriban miaka 12. Wataalam walishawahi kuambia wazazi wa Malcolm kwamba Malcolm hatafikisha miaka 15, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu juzi ameweza kutimiza miaka 19, ambapo katika siku ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, msanii Diamond Platnumz alienda pale kuweza kusherehekea naye birthday yake kutimiza miaka 19. Now exclusively tumepata nafasi ya kupiga story na mama mzazi wa Malcolm, na labda tungefahamu tu historia fupi ya Malcolm. Je, ni alizaliwa hivi au haya matatizo yamekuja baadaye au story kamili ni ipi?
Malcolm yuko kitandani huu mwaka wa 12 sasa, unaoanza wa 12 utakuwa, yeah. Ana ugonjwa wanasema kwa lugha ya kitaalamu wanasema ni muscular dystrophy, muscles disorder. Muscles zake hazifanyi kazi vile inavyopaswa, au kwa njia nyingine badala ya kuimarika muscles zinaharibika. Kwa hiyo imempelekea kumweka hapo kitandani. Kwa kila anavyoongeza umri ndo anavyokuwa worse, wanasema. Kwa ni ugonjwa endelevu manake wanasema. Kwa kila anavyokuwa na unaendelea. Kwa wanasema ni ugonjwa ambao mpaka sasa wanasema kuwa hauna tiba, isipokuwa tu anapewa dawa za kutuliza maumivu, kumuongezea umri na kila kitu. Kwa sababu pia mwanzo mpaka tulikuwa tunaambiwa, lakini utaalamu wanasema saa nyingine sio hawana maisha marefu, hawana, lakini nasema kwa Mungu yeye ndio mjuzi wa kila kitu. Kwa hiyo tunamwachia Mwenyezi Mungu, tunashukuru Mwenyezi Mungu na tumekubali, kwa sababu yeye mwenyewe pia kama mnavyomuona Malcolm always ana smile ana nani. Kwa kama wazazi unaanzia wapi kuanza kuna nini? Ingawa kama mama kama baba of course mwanzo unaumia, unaona unatamani, kuna vitu unavyotamani ingekuwa, lakini baadaye unamrudia Mwenyezi Mungu, unasema namshukuru Mwenyezi Mungu, unasema Mungu ndio kila kitu, yeye ndio mjuzi wa yote na yeye ndio alitupatia kijana Malcolm na yeye anajua kila kitu.
Okay, lakini story kubwa ambayo ina trend sasa hivi ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuja katika birthday party ndogo tu ya Malcolm. Tungependa kujua ilikuwaje hadi Diamond akaja, ilikuwa ni surprise au ni kitu ambacho mlikuwa mmepanga? What is the story behind?
Wow, it was surprise kwa kweli. Hapana, hatuwezi kumlipa Diamond. Tunaweza kumlipa Diamond kweli? No, hapana. Diamond ni rafiki wa Malcolm. Ni rafiki wa Malcolm. Diamond alishai kuja kumuona Malcolm. Kuna wakati kabla tujamia hapa tulikuwa tunakaa opposite Mlimani City. Hapo ni kwa wazazi wangu. Kwa hiyo Diamond kuna mtu marafiki wa Malcolm, kati ya marafiki wa Malcolm, unamjua Malcolm, walikuwa wanajua Malcolm jinsi anavyompenda Diamond. Malcolm alikuwa anamfuatilia Diamond mno. Tangu nakumbuka tangu yuko mdogo, humwambii kitu kuhusu Diamond. Kwa akatufanyisha nyumba nzima, babu yake, bibi yake, it's Diamond, Diamond. Akiimba nini? Ni Diamond. Yaani umwambie muziki wote unataka kuweka, anakuambia weka Diamond tu. Yeah. Kwa watu wengi walikuwa wanajua Malcolm anani. Sasa katika dream zake akasema dream yangu moja ni kumuona Diamond. Ikifikia siku ya kumuona Diamond, sijui itakuwaje, natamani kwa hakaja akamsurprise Malcolm. Wow, it was yani kwa tangu hapo Diamond na Malcolm walikuwa na mawasiliano kwenye simu. Kwa Malcolm anamcheki Diamond, anamwish hata Diamond birthday ya Malcolm ya kabla ya hii last iliyopita alimwish happy birthday nini. Kwa mwenyewe hata akipata message kutoka Diamond atakuambia watu wote leo Diamond kanijibu, leo is like that. Yani Diamond alikuwa anampenda mno. Kwa nafikiri na Diamond naye alikuwa analijua hilo. Kwa hiyo na hii birthday ya mwaka huu Malcolm tulienda Lamada. Malcolm alikuwa na birthday yake, alikuwa anasema yeye anataka birthday yake asherehekee baharini. Anapenda bahari sana. Tulipofika tu yeye tume check in, akasema mimi siingii room wala nataka kwenda baharini. Kwa akawa amekaa baharini. Bahati siku hiyo na Tanasha, nasema jamani Tanasha, Tanasha wa Diamond mwenyewe. Akawa amekuja. Kwa hiyo alipokuja akapita, alikuwa hajamuona naona, akapita kama kwa karibu na Malcolm alipokuwa amekaa. Sasa watu walimzunguka Malcolm, umemuona nani wako unasema unampenda? Tanasha wako, Tanasha wa Diamond. Akasema no really? Sasa kwa vile Malcolm ana tatizo pia shingo yake kwa sababu ya muscles hawezi kugeuza nani. Sasa akawa nani kashapita.
Sasa walivyomwambia nani, akasema wow, mbona sijamuona? Akamwambia amepita. Nani jamani, kweli mnaweza kunitia? Yaani ikawa hivyo, watu wakaanza wacheka, wanambia sijui nini, akaona mtania, si ndio na nani, yeye mwenyewe anasema nampenda sana, siku yake nitamuibia Diamond, unajua? Nini tunamtania nani? Tukamwambia kweli amepita, yuko pale. Kweli kweli, yani kweli bahati kuna mtu akamuita, akamuomba Tanasha, akamwambia huyu mtoto anakupenda na nani, akaja. Kuja kwa Malcolm, Malcolm akasema naomba kupiga picha na wewe, akamwambia mimi ni rafiki wa Diamond, na akampigia video call Diamond. Diamond wow, Diamond akamwambia wakakumnani, akasema Malcolm. Sasa unaona jinsi alivyokuwa anaona connection, wanajuana na Diamond, alivyomuona tu Malcolm akamwambia mbona siku nyingi hatujaonana Diamond, kutokana na majukumu na kazi nyingi, kwa akamwambia ndio maana tulikuwa hatujaonana tena baada ya tangu wakati huo. Akamwambia, akamwalika Diamond, akamwambia Diamond, kesho ni birthday yangu, naomba uwepo. Diamond akasema na nitakuwa na sidhani, nitakuwa na majukumu mengi nani. Lakini Tanasha akamwambia kama Diamond hakuweza kuja, lakini mimi naweza pengine nikaja. Kwa hiyo tukawa tunajua labda tu anaweza akaja, lakini pia tukaona kwa sababu ana majukumu mengi, tulipotezea tukajua hawezi tena kuja, na yeye alituambia ana majukumu mengi. Ndio siku ya siku tuko kwenye birthday party, katikati ya birthday karibu tunataka kukata keki, mara vup, tunaona Diamond anakuja. Sasa mimi kidogo nikaingia wasiwasi kwa sababu kawaida ya Malcolm akiwa over excited, wakati mwingine moyo wake, mapigo yake ya moyo huwa yanakwenda mbio mno. Sasa ana dawa ambayo anatumia kwa control mapigo yake ya moyo. Kwa sikuwa nimempa hiyo dawa. Sasa nilivyoona Diamond anakuja, nilivyomuona nje nikaenda kumwomba samahani, naomba utupe dakika chache niingie kwanza nimweke vizuri Malcolm kusudi nimprotect asije aka najua anavyompenda Diamond, nilijua atakuwa wow. Basi nikawahi kumpa ile dawa. Kwa nafikiri hata ile dawa kama alikuwa over, lakini ilisaidia ile dawa. Ni mara Diamond akaja na birthday cake. Wow. Sijui nisemaje.
So unasema kwamba Malcolm hakumaliza shule, lakini kutokana na tatizo lake Malcolm anaweza kuongea Kiingereza vizuri tu, lakini pia anasoma na anaendesha ukurasa wake wa Instagram peke yake. Mlimleta mwalimu hapa aweze kumfundisha au njia gani ambayo mlitumia mpaka he runs everything by himself?
Yaani Malcolm ni wa ajabu, pia nasema amebarikiwa kwa kweli. Malcolm wakati anaenda shule tuli make sure tu wakati yuko shule madarasa yale ya chini, nafikiri pia msingi labda ulikuwa mzuri. Madarasa ya chini alikuwa na mwalimu mmoja mzuri sana. Ni teacher nani yule namkumbuka? Nakumbuka namta Teacher Hawa.
Teacher Hawa, yeah.
Teacher Hawa.
Yeah.
Alikuwa ni kama family friend, alikuwa rafiki kwa saa ingine nilikuwa napata extra hours akiwa shule, lakini akiwa hapa darasa la kwanza, la pili na la tatu alihakikisha ameweza kusoma, ameweza vitu fulani alikuwa anaweza. Kwa aliacha shule lakini alikuwa anaweza kusoma, anaweza Kiingereza, alikuwa anaweza kiasi hivyo. Lakini na ilimlazimu kuacha shule kwa sababu alikuwa na wakati huo ndo ugonjwa ndo kwanza unaanza, alikuwa weak, hawezi kutembea vizuri kwa sababu labda na madarasa yalikuwa yako gorofani. Kwa saa nyingine ukimpeleka shule tunatafuta mtu ambebe ampeleke shule, kwa sababu hata wheelchair, unajua shule zetu nyingi ilikuwa facilities bado sio nzuri. Kwa hiyo ilikuwa hata wheelchair, kuenda na wheelchair hamna njia saa nyingine ya kupita wheelchair. Nimemletea mwalimu siku chache za mwanzo, kwa siku nyingine mwalimu akija Malcolm hawezi kusoma, anaumwa sio. Sasa siku nyingine akasema mnajua nini? Naona kama mnaharibu tu hela kwa sababu mwalimu anakuja, kati akija mimi siko tayari kusoma. Ninunuliwe simu kali niweze nitajifunza mwenyewe kwa kutumia simu, nitasoma na kuna nini kwa kutumia simu. Ndio simu yake ya kwanza Babake akahangaika akapata, wakati huo akapata iPhone 6 Plus.
Refresh.
Alright, so on the other side pia tulipata nafasi ya kupiga story na Malcolm. Labda utupe story ndogo tu kuhusiana na urafiki wako wewe na Diamond Platnumz mpaka akaamua kuja kwenye birthday party yako, lakini pia ni ngoma gani ambazo unazipenda kutoka kwake, kwa sababu mama yako katuambia nyinyi ni marafiki sana wewe pamoja na Diamond.
Ya, ni kitambo nilikuwa nafuatilia nyimbo zake sana tangu enzi za Mbagala, na naikubali nyimbo yake The One I Love ya Inama. Yani hiyo siku Tanasha nikamwambia nampenda Diamond, niletee Diamond. Akaongea naye kwenye video call, akaniambia nitaangalia, nitakuwa niko busy kidogo, lakini nitaangalia, nitaweza kuja ya. Akanifanyia surprise ndo akaja.
Lakini Malcolm, huwa una inspiration words zako, unaweza kuambia nini vijana ambao wanaotaka kukata tamaa kutokana na matatizo fulani ambayo yanatokea kwenye maisha?
Wasikate tamaa, wamshukuru Mungu kwa kila jambo, wapambane, wamshukuru kila kitu. Mungu yeye ndo mpangaji wa kila kitu. Kila kitu kitafanikiwa kwa uwezo wake Mungu ya. Nimeletwa duniani kufundisha watu subira na kuacha kulalamika. Naombeni watu muwe na subira, msikate tamaa, msilalamike kabisa. Ya Malcolm the Believer, never give up.
Refresh.